Naitwa Maxence Melo, mkurugenzi mtendaji wa Jamiiforums na muasisi wa mtandao huo. Nadhani kuna sheria kubwa zaidi ya 10, lakini nitataja baadhi. Tuna sheria ya usalama wa taifa, tuna sheria ya huduma za vyombo vya habari, tuna sheria ya makosa ya mtandao, tuna sheria ya takwimu, tuna sheria ya naweza kusema ni kanuni za maudhui mtandaoni kwa Tanzania iliyo chini ya sheria ya Electronic and Post Communication. Kwa hiyo kwa ujumla sheria hizi kwa haraka ndo ambazo nadhani Watanzania walio wengi wanatakiwa kuzielewa. Kwa wale wanaotumia mitandao, sheria ya makosa ya mtandao ina kifungu na cha 16 kinachosema kuweka taarifa za uongo katika mitandao ni kosa. Lakini kifungu hiki kinatumika visivyo na vyombo vya dola hasa polisi, na haki kuja kuipata unaweza kuipata mahakamani, lakini inapatikana baada ya muda mrefu. Lakini tuna online content regulations za hapa Tanzania, kanuni za maudhui ya mtandaoni. Kanuni hizi nazo zina changamoto nyingi sana, lakini zinamtaka mtu yeyote lazima ni kosa la jinai kutokuwa na nywira au password kwenye kifaa chako, iwe simu au kompyuta. Sasa Watanzania walio wengi baadhi hawana password kwenye simu zao au kompyuta zao, kitu ambacho kinapelekea wao kuwa ni wenye makosa ya jinai. Na kwa bahati mbaya, chini ya kifungu hicho, ukifanya kosa hilo la kutoweka password unaweza ukalipa si chini ya milioni 5 na si chini ya kifungo cha mwaka mmoja. Sasa unaweza ukakutana na hakimu akaamua kukubamiza tu miaka 10 jela na faini juu ya milioni hata 50. Kwa hiyo bado kanuni hizo naziona kama nazo ni changamoto. Sheria hizi pamoja kwamba zimetungwa zinakuwaga zina mwanya au nafasi ya mtu kuweza kupona, lakini kupona kwetu kuko kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa ibara ya 18 ambayo inatupa uhuru wa kujieleza, inatupa uhuru wa faragha, na hakuna mtu yeyote awe rais awe kiwe chombo chochote cha vyombo vya dola hawaruhusiwi kuingia faragha zetu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naweza kusema katiba yetu, japo inawezekana kwamba inaonekana kwa wengi kwamba ina kasoro, ibara ya 18 bado inatulinda. Wanadai kwamba hata kuangalia picha zozote za uchi au ngono ni kosa la jinai. Sasa Watanzania hata wale waliona video ya askofu fulani wote wameshakuwa ni waliofanya makosa ya jinai, na kwa bahati mbaya wengi hawajui kwamba hilo ni kosa la jinai, na haijalishi wewe ni mtu mzima au mtoto, bado kuangalia ngono kwa hapa Tanzania ni kosa la jinai. Niseme jukumu la elimu kwa umma ni jukumu la dola na asasi za kiraia zikipewa nafasi. Sasa kwa kuwa jukumu la dola halifanywi na asasi za kiraia zimeminywa, hazipewi nafasi, kwa hiyo tunajikuta Watanzania tukitungiwa sheria kwa sababu watawala wanataka kuendelea kutawala, si kuongoza. Kwa hiyo wanatunga sheria ambazo kwa kimsingi zinakuja kwa lugha ambayo si yetu, na unakuwa ni mtego uliolenga kutunasa. Watanzania kutokuzijua hizi sheria si kosa lao. Nasisitiza, si kosa la mwananchi kutokujua sheria, japo wanasema kutokujua sheria haikuondolei makosa. Kwa hiyo si kosa la Watanzania kwa sababu elimu kwao hawana. Niseme ni jukumu la Watanzania kupiga kelele kwamba tutungiwe sheria zilizo kwenye lugha ya Kiswahili, lakini pia tushirikishwe wakati wa utungaji wa sheria kwa sababu ni kwa ajili yetu, si kwa ajili ya watawala. Sisi wengine tunasema uwepo wa sheria ni jambo jema, hasa dola ikiwa na nia njema ya kuhudumia wananchi, na sheria hizi zitungwe kwa lugha inayoeleweka kwa wananchi ili wananchi waweze kuzitii sheria zenyewe.